Ni saa ngapi? Acha niangalie time. Ni saa 3 na dakika 25. Ripoti nikiwa Milimani, tumekuja kwa sababu ya kesi ya Rish Kamunge. Na Rish Kamunge, we have heard very well, anapatiwa bond ya 5 million. However, lawyer wake anashinda akipigia watu individual simu. We don't need negotiation. The only negotiation ni warudishe pesa ya wenyewe, aache wizi. And no police can come over this ama government official mwenye anataka kuintimidate watu. As we speak right now, we are coming for all agencies in Kenya ambao wanajaribu kudhulumu wa Kenya. So we are at Milimani na tunatoka hapa tunaenda kufanya meeting yetu, kama ni meeting ama tunamalizia hapa, lakini tunamaliza kama Rish Kamunge arudishe pesa ya watu. Nothing more, nothing less. Sawa.
Finally, hakimu mkuu ameweza kumwachilia huyu mwanamke kwa jina Maria Wangari na bondi ya 5 million. 5 million, ladies and gentlemen, ndio pesa taslim yenye ambayo anafaa kutoa ndio awachiliwe. Huyu mwanamke wengi mnamjua kama Rish Kamunge. Rish Kamunge siyo jina yake ya ID. Jina yake ya ID kama vile mmeweza kusikia ni Maria Wangari. Unaona, hii jina ya Rish Kamunge ni jina ambayo huanga anaitumia kupora nayo watu, lakini jina yake ni Maria Wangari. Ladies and gentlemen, sasa hivi wakati huyu Rish Kamunge anapelekwa Lang'ata Women Prison kwenda kutulia huko akingojehanga familia yake iweze kuraise hizo 5 million, ladies and gentlemen. Na sisi pia vilevile Wambea tumesema lazima pia tukuje tuwa update pia ni nini kinaendelea. Asubuhi na mapema Peter Kioi aliweza kuandamana huko hivyo akiwa na victims wenye waliweza kufyonzwa pesa zao na huyu mwanamke kwa jina Rish Kamunge. Inasemekana wale wanawake wote ama wale watu wote wenye walikuwa pale Milimani Law Court, ladies and gentlemen, wote pesa total zenye wameibiwa na Rish Kamunge wakati walicalculate wale watu wenye walikuwa pale na kesi zao wakidai ya kwamba Rish Kamunge aliwatapeli, hizo pesa zote baada ya kupigwa total zilikuja 12.9 million, yani milioni 12.9 ndizo Rish Kamunge amekula za hawa ma victims, unaona. Na sasa huyu Rish Kamunge, guys, wacha nikuambie itakuwaje anapeleka watu Mauritius, na wakati watu wanafika kule watu wanakuwa detained huko hivyo na baadaye wanadipotiwa. Inasemekana hata hawa at least walikuwa na bahati kufika Mauritius, hata wao walikuwa na bahati, lakini wengi baada ya kuchukua pesa zao, aone hao watu ni goigoi, aone wewe ni mtu wa ushikanishi vitu vizuri, uanga ana disappear na hizo pesa, uanga akupeleki mahali, ana kama pingi tu hapo hivyo na any kitu tu anaanza kukuambia, oh, sijui visa yako, yule mdosi mwenye ulikuwa unafaa kwenda kufanyia kazi, sijui sasa hivi yako sijui wapi. Yani akosangi excuses, akosangi excuses, unaona. Alafu huyu mwanamke Rish Kamunge wakati aliwacha kuokoka, inasemekana aliingilianga pombe, na akiwa na stress, wakati anapewa stress na wale watu wenye amechukua pesa zao, huanga anaenda ananunua pombe expensive. Kama sio Hennessy ananunua Jack Daniels. Kama sio Jack Daniels ananunua Black Label. Unaona, pombe ile mzito, pombe yenye ambayo akikunywa dry bila kuongeza soda ndani, ladies and gentlemen, akili inatulia. Unaona, akili inatulia. Hata ukimpigia simu umwambie mimi ni fulani fulani na ulikuwa unafaa kunipeleka ng'ambo, yani anakusahau, yani anakusahau, anaanza kukuuliza hebu nikumbushe, unajua na deal na watu wengi sana. Yani Rishi hivyo ndio amekuwa akifanya kazi yake, unaona. Alafu zile pesa zenye uanga anapata, ladies and gentlemen, huanga anakula na mapolisi, kwa sababu niambie, zile kesi ambazo zimeripotiwa Central Police Station kuhusu huyu Rish Kamunge ni nyingi sana, na utashangaa huyu mwanamke amemanage aje kusurvive hizo miaka zote bila kushikwa, unaona. Kila siku anaingia TikTok akiambia watu niko na kazi za Mauritius, Mauritius sijui kazi zenye ziko huko ni kazi za waiter, kazi zenye ziko huko sijui ni kazi za mjengo, kazi za cleaner, watu wanalipwa pesa mzuri.
So I'm a Kenyan in Mauritius. Na ile kitu yenye nafanya hapa Mauritius ni kutafutia Wakenya makazi.
Na zile makazi ambazo zinapatikana hapa ni makazi za mikono. Na kama unajua wewe ni wa sherehe, swipe up, cause ile sherehe yenye inapigwa Mauritius, Dubai ni nusu. Hapa people are doing sherehe. Kama unajua wewe ni mzembe na unapenda sana usingizi, swipe up. Sababu hapa watu
Anakuja tu life life, my friend. Na huyu ni mwanamke pia, ananunua magari expensive na anaenda anajianika nazo kwa mtandao kuambia watu vile ambavyo Mungu amemtendea. Wakati watoto wa watu, my friend, ladies and gentlemen, wameuza mashamba, wengine wamechukua malon kwa masako, ladies and gentlemen, ndio hili waweze kumletea hizo pesa wapeleke ng'ambo, ndio watakapofika kwa hizo kazi waanze kulipa nini? Waanze kulipa hizo pesa, unaona. Lakini unakuta huyu Rish Kamunge ni mwanamke ambaye yani hata hatujui ni nini uanga kinamsumbua huyu mwanamke. Sisi kama Wakenya tumeshindwa kabisa kabisa kumuelewa, unaona, tumeshindwa kabisa kumuelewa. Sijui ni kwa nini huyu mwanamke huwa anafanyia hivi Wakenya, unaona, sijui kwa nini huwa anafanyia hivi Wakenya, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, at least huyu mwanamke ameweza kushikwa na kuingizwa kizimbani, ladies and gentlemen, unaona. Sasa hivi, my friend, ladies and gentlemen, inasemekana ya kwamba baada ya Rish Kamunge kushikwa na kulala pale Central Police Station, ladies and gentlemen, before sasa leo afikishwe mahakamani, inasemekana, my friend, polisi wa Central walijaribu sana vile wanaweza msaidia, lakini wapi. Alipofikishwa pale Kilimani kwa law court, ladies and gentlemen, waliplead na jaji wajaribu kumpatia hata kama ni siku 7 at least, kesi akiwa nje, unaona. Lakini magistrate alisema hapana, nyinyi inaonekana kuna kitu mnaelewa ama kuna kitu mnajaribu kuficha. Hao waathiriwa wote wako hapa, wote wako na OB na hizo OB zao waliandikisha huko Central. Ni kwa nini huyu mwanamke mjawahi mleta kwa koti na ili hali mnajua ofisi yake na ni mtu anakuwa kwa ofisi karibu kila siku, mbona hamjawahi mleta? So inasemekana huyo hakimu aliona hapana, hata huyu mwanamke kupelekwa pale Central haitakuwa vizuri, ndio kwa maana akaoda Rish Kamunge apelekwe Capitol Hill alale huko, ndio sasa asubuhi aamushiwe wapi? Aamushiwe Kilimani ama Milimani Law Court. Tunaona, sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Na alipofika pale masaa ya asubuhi asubuhi saa 3 hivi, huyu mwanamke aliweza sasa kuachiliwa na 5 million. Definitely guys, 5 million si ati juu wamemwachilia na 5 million ni pesa zenye ati ataenda tu kwa account yake na afanye transfer. Hapana, hizo pesa hawakuangi nazo saa hiyo hiyo, hawakuangi nazo saa hiyo hiyo. So inabidi huyu mwanamke apelekwe kwa nini? Apelekwe kwa koti, kwa nini? Kwa jela ya wanawake huko Lang'ata, hakae huko, ndio sasa familia yake iweze kutafutana na hizo pesa. Kama haitapata ifanye nini? Iweze kuenda kulipa na iende iproduce receipt kule, ndio ili aweze kuachiliwa, ladies and gentlemen. Lakini kwa sasa ameweza kupelekwa kwa jela. Sasa hivi, my friend, huyu mwanamke ataenda kulala na maabusu. Huyu sasa hivi ni maabusu, ladies and gentlemen. Unaona the reason why huyu mwanamke aliamua kucome up na hii idea ya kuibianga wa Kenya ni kwa sababu Kenya guys, kumekuwa na mabwenyenye wengi sana wenye walipoteanga na pesa za watu. For example, mtu kama Gakuyo wa real estate. Gakuyo wa real estate, ladies and gentlemen, huyo mzee alikuanga na Ekeza Sacco, alikuanga tu yani na maskandalo mingi zenye alienda na billions of money za watu, unaona. Hadi wa leo hawa watu wajaipewa hizo pesa zao, na inasemekana mtoto wa huyo Gakuyo, ladies and gentlemen, alikujanga akafunguanga duka ya kuuza vitu za kutoka China, mwanamke kwa jina sijui Shiko wa High Style, sijui wa High Style. Huyu madam guys amekuwa na scandal of late guys, zile vitu wanauzianga watu, kumbe inasemekana ni imbo, watu wameteta. You can imagine kufikia sasa tuko mwezi wa ngapi? Tuko mwezi wa 3, tunaingia mwezi wa 4. Kuna watu last year, my friend, waliweza kuorder maperfume, waliweza kuorder mpaka Christmas tree zenye walioda sijui mwezi wa 8. Imagine hadi wa leo hizo Christmas tree hazijawahi fika na walishalipa pesa, unaona. So you can imagine guys, hizi ndio vitu ambazo Wakenya wamekuwa wakiambia watu ya kwamba when the deal is too good think twice, unaona. When the deal is too good think twice. Sasa inaonekana sasa watu Wakati wanaambiwa ya kwamba huyu mtu ni mwizi, sasa imefika mahali sasa once mtu ameanikwa mara moja, inafaa tu yani watu mumuavoid. Haijalishi kama huyo mtu alidanganyiwa. Unaona, once umeona kwa mtandao mtu ameanikwa ya kwamba huyu mtu ni mwizi, inafaa Wakenya mumutoroke, mwende mtafute watu wengine. Unaona, usirisk pesa zako mahali penye unajua kabisa kabisa kuna red flag. Unaona, hivyo ndio nimeona huyu ndugu yetu kwa jina Peter Kioi amesema zile kampuni zote ambazo zinaibia Wakenya zote zinaendewa. Ebu imagine a country whereby agent anashikana na mlanguzi wa madawa za kulevya. Imagine wanashirikiana, wanatafuta visa ya kwenda Vietnam. Wakishapata hiyo visa ya kwenda Vietnam, wanaenda wanatafuta msichana ambaye ni mdogo sana, hajawahi zaa kwa maisha yake, kwa jina Margaret Nduta. Wanaenda wanamfix aende kusafirisha hizo madawa za kulevya Vietnam. Imagine. Na huyu ni agent kabisa kabisa, anajua kabisa kabisa hizo nchi zenye ambazo wanapeleka madawa ni nchi ambazo zimeweka sheria wazi. Unaona, wamenyonga watu wengi sana kwa sababu ya madawa za kulevya. Lakini nyinyi Wakenya wenye ambao mnapenda pesa, yani you don't care about other people's life. Niko sure kabisa kabisa hata huyu msichana kwa jina Margaret hakuwahi jua ya kwamba law ya China ikikushika na madawa inaweza kukutendea vile ambavyo alitendewa. Niko na uhakika huyu msichana Margaret alikuwa innocent, yeye tu alitumika kubeba madawa kwa sababu yeye alionyeshwa pesa mingi, na kwa sababu yeye tangu azaliwe wameishi maisha ya taabu, maisha ambayo hauonangi pesa. Alafu all of a sudden mtu anakuja na mapesa mingi anakuambia nataka unipelekee bag. Huyu msichana guys, wacha nikuambie ladies and gentlemen, huyu msichana alikosa, alikosa kabisa, alikosa kabisa. Na hata zile nini evidence yenye familia yake imeweza kuprovide wakijaribu kumtetea huyo mtoto wao ni evidence ambazo my friend zimepitwa na wakati, kwa sababu vitu zenye wanasema wanabadilika badilika kama kinyonga. Unaona, wakati wa kwanza wao ndio walisema ya kwamba sister yao alikutana na Rish Kamunge TRM, walikutana na Rish Kamunge TRM, akapatia dada yao shopping ya 150,000 na wakapanga vizuri sana jinsi ambavyo watakavyosafiri, akienda wapi, akienda sijui wapi, sijui ni Saudi Arabia ama ni wapi. Sasa my friend, hii story mahali imefika sasa hivi my friend, imekuwa ni ngumu. Hii familia ya huyu msichana Margaret, wacha nikuambie, wameweza kurubbish ile confession yenye Nduta mwenyewe aliweza kuconfess na mdomo yake ya kwamba alipewa madawa za kulevya na John. Unaona, imagine apeleke Saudi Arabia. Sasa wanasema ya kwamba Vietnamese ni waongo, wanadanganyia mtoto wao na hawaelezi wao hizi dawa zenye alipatikana nazo ni za nani. Unajua kama mtu amekupatia madawa unafaa useme ni nani, lakini wewe usemi ni nani, lakini unasema wale ni waongo, wale ni waongo, na ili hali wameshika mtoto wenyu. Ni mjaribu venye mtafanya ndio ili muweze ku rescue mtoto wenyu, wala sio hapa kubishana, kwa sababu wale chenye wanajua ni kwamba wameshika mtu na madawa ndio huyu na alikuwa anapitisha madawa huyo ndio tunanyonga. Hao hivyo ndio wanajua, hawataki excuses. Nyinyi ndio mnafaa muende na mtu mwingine mumwambie hapana, huyu mwenye mumeshika alitumika na huyu, nyongeni huyu, huyu ako innocent. Hivyo ndio wanataka, lakini nyinyi hamna solution. Mnaenda kwa government, mnaenda mnasema ya kwamba hati government of Kenya ati ina negotiate na criminal, mtu mwenye amesafirisha bangi ama cocaine kilo 2, wakati sheria ya huko inasema ukishikwa na grams 100 hukumu ni kunyongwa, na huyu alipatikana na grams 2000, anafaa kunyongwa mara ngapi? Mara 20. Lakini nyinyi mutaki anyongwe hata mara moja, mutaki hata anyongwe mara moja, mnasema ako innocent. And yet hamna proof ya kwamba ni innocent, hakuna chochote. Juu kama huyu msichana ye mwenyewe ameconfess akasema John ndiye alimpatia hizo madawa na akamlipa 1300 kwa pocket money, akamwambia atakapofika Laos kuna mwanamke atachukua hiyo madawa na kuna mzigo pia atampatia arudishe tena wapi kule ametoka. Yeye mwenyewe ndiye amesema na mdomo yake, ndio yani asinyongwe.
Lakini sasa sisi wa Kenya, sisi hatutaki kuprovide John ni nani, hatutaki kuprovide muhusika mwenye ambaye alimpea hiyo kazi. Unaona, sisi tunataka tutumie pesa za serikali kwenda huko kujaribu kunegotiate. Sisi watu weusi tunaenda kunegotiate na Mavietnamese, watu ambao walishinda hata Americans wakati wa vita, wakati wa Rambo, ladies and gentlemen. Sisi ndio tunaenda kubishana na wao. Tutaweza kweli? Saa zingine Wakenya tunakuanga na viherehere. Zile viherehere Wakenya tunakuanga nazo, my friend, let me tell you. Kenya kila siku watu wanakufa usiku na mchana. Sijawahi ona watu wanaandamana. Sijawahi ona watu wanaandamana. Mtu anaua mtu tu live live. Juzi mumeona hapa Meru, msichana ameweza kuuliwa. Msichana kwa jina Wamaitha. Wamaitha ameweza kuuliwa na mwanaume ambaye alikuwa ni supervisor wake kwa kampuni fulani ya NGO. Polisi wamefanya investigation mpaka wamepata DNA za huyo mwanaume kwa mwili ya huyo Wamaitha, ladies and gentlemen. Na mama ya huyo Wamaitha alikuwa anajua kabisa kabisa huyo jamaa ndiye alikuwa mtu wa mwisho kukuwa na mtoto wake, lakini hakuwahi msema jina. Polisi wamefanya investigation mpaka wamepata DNA ya Wamaitha, ama DNA ya supervisor wake ndani ya mwili ya Wamaitha. So inaonyesha kwamba Wamaitha alibakwa, alikulwa kabla akatakatwa vipande na kuwekwa kwa juala, alafu akatupwa kwa mto, my friend, ladies and gentlemen. Sasa badala sisi tupigane na vitu kama hizo vyenye ambazo zinatuhusu, sasa maisha ya mwenye alikuwa anauza madawa za kulevya imekuwa so important kuliko hata maisha ya huyu Wamaitha, ladies and gentlemen. Hii Kenya yetu saa zingine, hey, saa zingine unaweza kaa tu chini uanze kuanalyze tu Kenya yetu polepole vile imekuwa ikifanya kazi ama vile ambavyo imekuwa yani ikidu vitu tangu tupate uhuru, hadi unaanza tu kutingisha kichwa unasema wa, hii ni Kenya kweli? But anyway guys, mimi kama Jackson guys, sina uhubaya. Kazi yangu tu ni kuweza kuzungumzia tu yale ambayo yanajiri guys. I hope kama huyu mwanamke atatoka na hizo 5 million. I hope hii kesi wakati itasikizwa, I hope, kwa sababu nimeona pia lawyer wake, lawyer wa Rish Kamunge guys, amejaribu kucontact wale victims ambao wanadai Rish Kamunge nini hizo pesa. So amejaribu kuzungumza na wao, anawaambia ya kwamba ati waongee zile pesa ambazo walitumianga sijui za service charge sijui nini ambazo sijui nini, alafu wapatie kidogo. Hakuna kitu kama hiyo, service ya nini? Hebu imagine yule mtu mwenye alipelekwa Mauritius, tuseme wanataka wakate pesa za ticket, wanataka wakate pesa za visa, unaona, pesa za ofisi, sijui kuna pesa za ofisi pale ndani zenye wanga wanatumia tumia. Sasa ati ile balance inabaki ndio warudishe. Sasa swali ni hii, sio ati ni kazi iliproduce matunda, hii ilikuwa ni scam. Unaona, hii ni kazi ambayo ilikuwa ni scam, si ati ni kitu ulienda ukafika huko wakati ulianza kufanya kazi sasa ukabidi ugonjeke, ukabidi urudishwe. Unajua that's another thing, unaona, wakakudeport bahati mbaya bila kukupima, akiwa wamekuwekelea ugonjwa mbaya na ili hali ni homa tu ndio ulikuwa unagonjeka. That's another case. Lakini kwa hii, my friend, let me tell you, mtu anakuscam pesa, alafu baada ya kuscam unaenda kwa hiyo nchi unadipotiwa tena, anakuja anashikwa, anawekwa ndani, anafungwa, inasemekana akurudishie pesa, anakuja ati anataka kunegotiate na wewe, hakulipe nusu. Hizi zingine hazikuwe za service charge. Service charge ya kwenda wapi wakati huu mtu amekuharibia maisha yako na emotionally kila kitu amekuharibia huyo wewe, zile siku umekaa kwa airport huko Mauritius bila kukula chakula, how will you recover that? Ile aibu mahali umekopa hizo pesa zina siku zinajihesabu, how will you going to recover that? So this is the reason why guys wa Kenya wanasema hapana, wanataka kwenda direct kwa nini? Hakuna kusugarcoat vitu. Pesa kama ni kurudishiwa, warudishiwe tu pesa zao zote, kitu ambacho kidogo kitakuwa kigumu. Sasa hii kesi hatujui itaisha namna gani, but we hey, Rish Kamunge 5 million ati bond, ati utoke na bond ya 5 million. Aya, alafu sasa ukishatoka na bond ya 5 million, sasa tena utafute mamilioni zingine 12 plus ulipe hawa watu, ndio sasa uende sasa uambie pole nini koti ya kwamba mumesolve sasa, ndio sasa wakuondolea hiyo kesi. Alafu sasa ai, hiyo kesi ni ngumu guys, hata saa zingine vitu zingine ai, ninafikiria hadi naumwa na kichwa. Maoni yenu ni gani, ladies and gentlemen? Please Like this video na muniambie maoni yenu ni gani, kwa sababu hii kesi kwangu imenishinda. Ai! Ah, ah.